Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama mama?
Mama Sharifa Omar Khalfan ameeleza hayo wakati akifungua rasmi mkutano wa wajasiriamali wanawake mkoa wa Mjini Kichama uliofanyika katika ukumbi wa CCM Amani mkoa. Amesema umefika wakati kwa kina mama kujikwamua kiuchumi, akizingatia kwamba jumuiya hiyo imepewa jukumu la kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kijamii.
UWT tunapaswa kumwendeleza mwanamke kwa kumpatia elimu ya juu na njia bora, salama na kujipatia kipato.
Akigusia kuhusiana na mporomoko wa maadili, Mama Sharifa amewataka wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja katika kuwakemea maovu katika ngazi ya familia na jamii kwa ujumla.
Hivyo pamoja tuungane na chama na serikali katika kupinga matokeo ya udhalilishaji. Tuache mambo ya muhali pindi masuala haya yanapojitokeza katika familia zetu.
Naye makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa, ndugu Thuwaiba Kisasi, ameeleza kuwa mafunzo hayo yatawezesha kina mama hao kuweza kuendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ili kuweza kuboresha bidhaa zao ziweze kuuzika kitaifa na kimataifa. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, ndugu Tunu Juma Kondo, ameeleza kwamba kuwepo kwa mkutano huo ni kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kumuinua mwanamke kiuchumi.
Tuwe mama bora, vikundi bora na vikundi endelevu. Mafunzo tutakayopata hapa tukayafanyie kazi ili miradi yetu iendelee, tupate kuwasaidia watoto wetu na sisi wenyewe.
Mapema Mama Sharifa Omar Khalfan alikagua na kujionea bidhaa za wajasiriamali kutoka majimbo 9 ya mkoa wa Mjini wa Umoja wa Wanawake. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.